Wema sifuri, fadhili sifuri, furaha wewe ndio wakuliaga tu siku zote. Asifiwe Yesu.
Amen.
Shuka na hilo andiko, sio hilo la hapo, hiyo turudi huko kwenye kitabu chetu cha saba.
Wagalatia
Go.
anasema
Aha.
uaminifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uaminifu. Watu lazima tuelewe ya kwamba tunda la uaminifu ni moja kati ya tunda lingine ambalo kama mcha Mungu pia unatakiwa kuwa nalo. Tunda la uaminifu ni tunda ambalo mtu kama mtu unatakiwa kuwa nalo. Na kama ukikosa kuwa mwaminifu, na kuhakikishia Mungu wa mbinguni hautampendeza, mwanadamu hautampendeza. Uaminifu ni nini? Kuna nini najibu? Uaminifu ni nini? Kuna nini najibu? Kama hakuna turuti. Uaminifu. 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 Hakuna nini najibu? Tunda la uaminifu. Eh? Tumeokoka tunaenda mbinguni ati. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ah.
22.
Okay, hongera kwa kukosea. Ela umejitahidi. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani uaminifu ni pale unakubalika kwa chochote ukifanyacho.
Unafanya nini? Kwa chochote ufanyacho. Sawa. Okay. Ah, hongera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu siku zote anatafuta watu waaminifu. Lakini cha ajabu ni kwamba hata kuna mtu pia anaweza kusimama kwa ujasiri akasema mimi ni mwaminifu sana. Sasa uaminifu ni nini haujui? Sasa umejuaje mwaminifu wakati uaminifu wenyewe haujui kama ni kitu gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakupa mfano mmoja ambao unaweza kukusaidia. Nimekupa dola 20, nimekwambia dola 20 nataka unifikishie nayo nyumbani uiache hapo. Hiyo dola 20 mimi nikienda nyumbani naikuta ni dola 10. Huyo mtu mwaminifu au sio mwaminifu? Uaminifu ni nini sasa?
Kutenda sawa sawa na ulichoagiza.
Karibu.
Kuwa na uhakika wa sio kuwa na uhakika na mtu fulani au na jambo fulani.
Okay. Bwana asifiwe sana. Uaminifu ni kutenda sawa sawa na ulivyoagizwa tu. In short, kwa kifupi, mtu mwaminifu ni mtu anayefanya sawa sawa na alichokiagizwa. Na maandiko yanaposema kwamba Mungu anataka tuwe na tunda la uaminifu, ni kile kitendo cha anapotuagiza lolote katika neno lake, anataka tulishike hivyo hivyo. Na sio unapunguza punguza vitu, unaongeza ongeza vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu usipokuwa mwaminifu kwa Mungu, huwezi ukampendeza mtu. Uaminifu ni kufanya ama kutenda sawasawa na kile ambacho umeagizwa. Maua, unanisikia? Kama leo tulikuwa kona tukukukuta wewe sio mwaminifu. Ongea na wewe. Ni nani? Ni nani tena? Mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho leo tulikuwa kona tukukuta. Kumbe ndo. Ni kweli mtoto wa mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uaminifu ni kile kitendo cha mtu kufanya sawasawa na alichoagizwa. Na hapa ndio kuna mtego wa watu wengi kwa Mungu. Ugomvi wa Sauli na Mungu ulianzia kwenye eneo moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulianzia kwenye kitu kinachoitwa uaminifu. Mungu amemwambia hivi, Nenda uwapige Waamaleki na uteketeze vitu vyote. Ndugu yetu akaenda huko, akachukua vitu vyote vya kunona, akamletea Mungu sadaka. Lakini hakuishia tu hapo, akamleta na mfalme. Mungu akasema, wewe Mungu nakuagiza hivi, wewe unafanya vingine. Ugomvi ukaanzia hapo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka mtu mwaminifu ambaye akiambiwa acha, anaacha. Akiambiwa fanya, fanya. Wakristo wa leo, kwa ubishi tulionao, wengine tutafika, lakini kwa kazi ngumu sana. Ndio mdhibiti mapema bwana. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka watu ambao wataendelea kubaki katika kanuni yake, katika neno lake, hata kama kutakuwa nini. Kwani tunaona 2:10. Ufunuo.
Ufunuo 2:10 inasema,
Ndio.
usiogope kwa mambo atakayokupata, maana huyo Ibilisi ataweka baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe baada ya siku 10.
Aha. Aha. Kisha.
Kuwa mwaminifu, usiogope, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakuvika taji ya uzima.
Aha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mwingine una hata andiko moja unalolishika kichwani hapa, tukikwambia useme hapa una. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ama tujaribu.
Jaribu.
Tujaribu. Andiko gani unalishika tu kichwani tu, achana na lile la kufungua mahali usome. Utapata wawili tu hapa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini Mungu anasema hivi, usiogope kwa mambo yatakayokupata, kwa kuwa huyo ibilisi huyo atawachukua baadhi yenu, anawasweta gerezani, mtajaribiwa kwa siku 10 tu. Biblia inasema siku 10, wewe jua tu ni miaka. Usije ukasema mbona sasa Biblia imesema siku 10 lazimisha kwa nyingi. Siku moja kwa Mungu ni sawa sawa na miaka 10.
Miaka elfu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo anaposema kuna wakati unaweza ukapitia jaribu kutoka kwa yeyote, lakini Mungu anachotaka, endelea kufanya anachokutaka ufanye. Na ukishamaliza hapo ndio utapata taji ya uzima. Ameshuka hapo ile andiko lote mpaka mwisho. Ni fadhili tu za Mungu ni za milele. Hizi fadhili za Mungu ni nini? Nataka mtu mmoja ajaribu, hata kama utashindwa jaribu tu. Fadhili ni tunda la fadhili ambalo limesemwa ni tunda gani? Ni kitu gani? Fadhili ni nini? Hata wakujaribu hakuna? Amen. Ndio. Haya, mwingine? Fadhili. Mtu mwingine. Msije mkaniambia kumbe siku mnaimbaga fadhili zake ni za milele, kumbe hamjuagi mnachokiongea. Amen. Hebu mwe mnawapa microphone hata wakikosea wao wanachekwa vizuri kwenye mitandao. Pitisha microphone. Mbona mko haraka? Shida nini? Mwako ndio walemavu. Watu wanakuwa haraka chap chap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi ninavyoelewa, najua fadhili ni shukurani. Kama mtu akikutendea kitu kizuri, lazima umrudishie shukurani,
Okay.
na ndio fadhili.
Aya, asante. Asante kwa kukosea. Mwingine? Fadhili, aha. Twende, mpe microphone akosea vizuri, hakuna shida. Aha, karibu. Kuna baki wawili kutoka wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa vile ambavyo navielewa kichwani mwangu, maana ya fadhili ni kama matendo yaendeleayo yenye haina mwisho.
Kichwani mwako kabisa. Okay. Uko karibu sana. Mwingine? Hakuna mwingine wa kujaribu? Beblo, unataka kujaribu? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Masoka mtumishi pamoja na Dasara makofi, lakini sio ya mingi, kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fadhili haiko mbali sana na matendo mema, lakini utofauti wake ni kwamba fadhili ni sifa njema ya matendo mema endelevu ambayo mtu ama Mungu anakutendea pasina kuwa na sababu yoyote. Narudia, fadhili na tunda la wema haziko mbali, lakini fadhili ni kuendelea kuwa na sifa ya kumtendea mtu wema pasipo kujali chochote. Ninaposema chochote ni aidha malipo ama mkataba wowote, lakini mtu huyu anaendelea kukufanyia wema, lakini Mungu huyo anaendelea kukufanyia wema pasina kujali mapungufu yako ama kipato chako. Ndio maana Mungu, mtu kama vile Daudi, mtu kama vile Musa, wakati wote walipokuwa wakizungumza utasikia wakisema fadhili za Mungu ni za milele. Yaani hapa kunatoka neno kumfadhili, yaani kama vile mdhamini, kama vile mtu anayesaidia. Fikiria hivi, kwa mfano umeshikwa polisi, unaenda unawekwa ndani, anakuja mtu anakuja kukusimamia, anakutoa humo gerezani, anagharamikia kila kitu yeye. Huyo mtu utamuita ni mfadhili wako. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya tunda la fadhila ama tunda la fadhili, ni tunda la mtu kuendelea kuwa na moyo wa kutenda mema pasipo kujali chochote ama kulipwa chochote kwa mtu ambaye anamtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa kuna mtu ambaye anakuja na wachukua nyewe wote Jumapili. Mnakosa usafiri na wachukua. Umeshaje kumtilia mafuta siku moja? Mkasema sisi leo tunataka tutie mafuta kwa jina la Yesu, amen. Hata huyo Roho Mtakatifu akawakumbusha hivyo hamna naye. Ni mnachofikiria tu ni gari inatembelea nini? Mai. Lakini huyo mtu kwa sababu wa moyo wa fadhila anaendelea tu kufanya, anatumikisha gari lake, anatumikisha mafuta yake kwa ajili ya wewe uje hapa kanisani. Hilo tunda analolionyesha, huo upendo anaoonyesha, hilo ndio tunda la fadhila. Asifiwe Yesu. Na hii mara nyingi sana huingia ndani ya mtu huku akisaidiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mwanadamu kabisa wa kawaida huwezi kamwe ukaendelea kuwatendea wanadamu hawa tunaowaona duniani matendo mema, na wakati bado wanaendelea kukuonesha matendo mabaya, utapaniki. Inahitaji sana Roho Mtakatifu, inahitaji sana Mungu kwa mwanadamu kuendelea kutenda matendo haya na kuendelea kulitumia tunda hili. Zaburi 33:22.
Zaburi
33:22.
33:22.
Ndio.
33:22, Zaburi anasema
Ndio.
22 anasema, upendo wako usio na mwisho ukae juu yetu, e Bwana, tunapoliweka tumaini letu kwako.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mwandishi wa Zaburi anajaribu kueleza jambo moja pana sana. Amejaribu kusema upendo wako ukae kwetu. Ndio maana siku zote kama watu ambao tumeokoka, kama watoto wa Mungu, kuokoka, baada ya kuokoka, baada ya kupokea kipawa, sijui karama, tunapimwa Ukristo wetu kwa kuangalia matunda ya Roho yaliyomo ndani mwetu.
Usikae tu na kelele wakati tunda la Roho hata moja huna. Upendo sifuri. Unashindwa tu kujitunza, kulinda tu imani na kushinda lesi, eti bado unangoja mbingu. Tutakufariji kweli, watumishi wa Bwana, tutakufariji, tunaenda mbinguni kwa Baba, tutakufariji sana. Unaambiwa mambo ambayo yanapatikana hapa kwenye maombi usiyatoe nje. Na leo kule kwa maombi ilikuwa kaja na mbeo, utajikuta gerezani siku moja, utashangaa sana. Mungu anataka hivi, kanuni ambazo unafundishwa uzishike hizo, uende na hizo, ili ajaribu kupima kipimo chako cha utii. Huwezi ukawa mwaminifu kama una utii. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo uaminifu ni kufanya sawasawa na unavyoagizwa. Kuna watu ambao wanasemaga mimi nikioa ndo nitakuwa mwaminifu. Yaani nyinyi wote masingosingo mliopo hapa wengi wenu nyinyi. Msema sawa mimi nikioa ndo sasa nitakuwa mwaminifu sana. Sawa, mwaminifu ni kitu ambacho uwe tu na hofu ya Mungu basi. Haijalishi umeoa ama hujaoa. Ndio maana wazinzi wengi ni watu ambao wameoa. Asifiwe sana.
Amen.
Mtu amekosa hata kuwa mwaminifu hata kwenye uhusiano wake wa yeye na Mungu. Yuko tayari kuharibu uhusiano wa yeye na Mungu kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa uzuri, urembo, sijui nini. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwani maandiko yanasemaje? Miili yenu ni hekalu la
Roho Mtakatifu.
Mtu ameamua kutoa viungo vyake ili viweze kumzalia shetani matunda ama mazao. Mwaminifu ama sio mwaminifu? Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa makini sana. Tuendelee mbele.
Upole na kiasi.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunda la upole. Hivi upole ni nini? Ndugu zangu, najua hapo karibia wote mtakosea. Ila tu mniambie, mtu mpole. Hivi tu kwa kweli tukiangaliana tu sura zetu hapa, nani mpole zaidi huko kanisani?
Mimi.
Mtu mpole zaidi kanisani ni nani?
Mimi.
Angalia. Wana mpole zaidi? Wana mpole zaidi? Haujui. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naomba mtu mmoja aniambie maana ya upole, tuendelee mbele. Upole.
Kuweza kuwa aina mbili za upole.
Sikwambia wewe, tulia, funga mlango tu. Upole. Aje, yani kukala hivi? Asi ndio tulivu ama hivi? Yaani anatilia huruma. Upole ni nini? Ha? Jaribu. Amen. Okay. Ngoja kwa kukosea. Mwingine? Sylvia. Upole ni nini? Sababu unavyokaa unafanana tu mpole mpole. Kwa hiyo hebu tuambie upole ni nini? Umeshindwa? Sisi tunapokuwa tunaambia hebu tu wapole, sisi tunakuwa tunamaanisha nini? Sasa tunapewa upole nini? Okay. Okay. Mwingine? Nilijua tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndo maana ya watu wengi, hata nyote mliogopa tu kusema, lakini hiyo ninajua tu ndo maana ya watu wengi. Eti upole ni kukaa kimya. Jaribu hayo. Ha? Asifiwe Yesu.
Amen.
Pema. Amen.
Rudia tena. Okay. Asifiwe Yesu.
Amen.
Upole ama mtu mpole ni mtu ambaye ana uwezo wa kukuambia madhara ya unachokifanya, lakini kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefanya tukio, upole sio kukaa kimya. Na niwaambie tu siri moja kubwa, watu wengi wapole wanakuwaga na mapepo ama na kiburi. Sio mtu fulani anakaa hayupo, yupo tu kama hayupo. Hiyo tu ni mawili, kiburi ama mapepo. Wangapi washawahi na nikwambia mtu wa majini hapa, wa mapepo? Ushawahi?
Ndio.
Nani hapa ashawahi kuambia mtu wa mapepo? Mkono juu. Alafu bado mnajiita wahudumu. Kuombea watu wa mapepo. Kuombea watu wa mapepo. Mmoja, wawili, watatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa pepo atoa pepo likiwa linakujua vizuri, utakemea kwa jina la Yesu, linakuangalia tu. Utatoka jasho linakuangalia tu. Lakini mtu aliye na tunda la upole ndani yake sio mtu mkimya kama tunavyozaniaga, bali ni mtu ambaye unapotenda jambo lolote anakuelekeza, lakini katika namna ya utulivu, kwa lengo la kutaka wewe uelewe. Ndio maana mmoja labda mpole wa kwanza ni mimi hapa. Huko hapa ndani mpole wa kwanza ni mimi. Lakini kwa sababu hautaaminia juu na anafanyaga nikikwambia kitu unasirika. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tunda la upole liwe ndani mwetu. Upole haijamaanisha ya kwamba ukae na jambo la mwenzako moyoni au umwambie, huo ni unafiki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Watu wengi wanaita unafiki eti ndio upole. Ndio maana unaweza kumbeba mtu kichwani ukasema mimi ni mpole, sitaki kuzungumzia mambo ya wengine. Huo ni unafiki, my brother, my sister. Unafiki usije ukaitwa kwamba ndio upole. Upole ni unaongea jambo lakini katika namna ambayo unataka unayemzungumzia aweze kuelewa. Na kwa sababu pia tunaishi kwenye dunia ambayo haitaki watu wapole, ndio hapo unapoambiwa na wewe unatafuta sababu, unasirika, unamchukia mtu. Chukiaje unavyochukia, utaenda kuzimu mwenyewe. Utaenda kuzimu.
Kiasi.
Hapo kwenye upole nimesoma kitu mimi. Nisomee Hesabu 12:3. Hesabu 12:3.
Hesabu 12:3. 12:3, kitabu cha tatu cha Musa. Kitu cha Hesabu, maandiko yanasema, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi wangapi mnamjua Musa vizuri? Huyu jamaa aliwaega tu kulisha wenzake matope. Uongo kweli? Uongo kweli? Musa kile kindama ambacho alikitengeneza kile, yeye alikuja akakibomoa. Alipokibomoa akakikoroga hivi, akaanza kuwaambia wakunywe. Mpole sio mpole? Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hiyo upole sio tu kitendo cha kuwa mkimya, bali ni kitendo cha kuzungumza jambo ambalo lina tija na la kumsaidia mtu katika maisha yake. Kwa hiyo tuachane na uelewa wa mitaani huko ambao tunaambiana kwamba upole ni kukaa kimya. Yaani mtu ukiambiwa uwe mpole, yaani sasa unaambiwa uwe kimya, lakini kumbe uwe mpole uongee sawa sawa. Kiasi. Kiasi ni nini? Kiasi ni kile kitendo cha kuwa na, yaani unatenda jambo lakini nakuwa na mipaka fulani. Unakuwa na zuio fulani kwamba siwezi nikavuka hapa. Ila kuna jambo moja hapa ningetaka tu nikuonyesha huko mwishoni wa ile andiko. Kwa sababu kuna mtu mwingine anasema hata katika kuomba uwe na kiasi. Utakufa vibaya. Unaomba dakika moja alafu unasema eti nina kiasi, sitaki kuomba dakika 5. Sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nisomee kitabu Galatia, malizia mpaka mwisho tu, mpaka 22, mpaka 20 na ngapi hiyo? 25 sijui.
Upole kiasi.
Shuka.
Katika mambo kama haya hakuna sheria.
Ishia hapo kwanza. Shuka tumalize. Nao walio
Wote walio wa Yesu, wa Kristo Yesu, wameusulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake.
Aha.
Kwa kuwa tunaishi kwa Roho, basi tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuoneana wivu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niangalie Timotheo wa pili 4:5. Nataka tuone neno kiasi. Ni kile kitendo cha kujidhibiti. Yaani unafanya jambo lakini unajidhibiti. Unafanya unajua kwamba nina mipaka hii hapa. Tunaoitwa waombaji hatunaga, tukianza tu wimbo wewe chota hata ucho tata. Msimamizi anaweza akafanya haya, unaendelea tu wewe chota hata ucho. Mtu akikataza anasema yule hana Roho Mtakatifu, anakataza wimbo wa upako unaendelea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio miari mingi ambayo tunakuaga nayo. Na amesimamia kipindi ametukata, tulikuwa tunaimba, tulikuwa ndo tumeanza kushusha mbingu. Haya bwana, ngela zako za kushusha mbingu. Lakini maandiko yanasema hivi, katika mambo yote haya hakuna sheria. Nataka nikwambie hivi, katika kila tunda la Roho ambalo ni jema, hakuna ambaye anaweza akakwambia usifanye hiki. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tuko hapa duniani kwa sababu ya kutenda ama ya kulisha haya matunda mema kwa ajili ya kutusaidia kujenga ufalme. Alafu kuna mtu fulani anakuambia, usiwe mpole sana bwana. Usiwe. Sema hapana. Mimi nimekuja hapa natakiwa kuyaheshimu matunda ya Roho ambayo Mungu ameweka ndani mwangu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nataka nikuoneshe ya kuwa mwanadamu unapokuja hapa duniani, Mungu aliwekeza vitu ndani mwako. Kwani Paulo amemwambia Timotheo? Soma.
4:5 Timotheo wa pili. Bali wewe uwe na kiasi.
Bali wewe Timotheo mwanangu, uwe na kiasi. Yaani unapoona mtu anapenda jambo lolote, uwe na namna ya kumapproach ili atake kuelewa. Ambalo ni tukio tulifanya mara nyingi tunahesabiwa chuki. Bana nifuatilia fuatilia, bana nichukia. Ndugu, tunataka kuonesha kiasi.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe makini kama vile mtoto wa Mungu. Unayoyatenda ndiyo ni ya kwako, lakini yako na mipaka gani katika kazi ya kujenga ufalme wa Mungu? Ni muda tu kulala nyumbani. Mwezi yote hii unakaa tu nyumbani. Sasa niliwaambia wale ambao watapenda kuwekwa kwenye kundi la maombi watatujulisha, lakini pia yeyote ambaye atakayefikisha miezi 3 hajashiriki hapa tutamtoa kwenye grupu la maombi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwenye kundi la maombi ndio nazungumzia. Ikifika tu miezi 3 hujashiriki ibada, hujatoa taarifa, tutakuondoa. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukawa pamoja na watu kiroho tu na wakati kimwili hutaki kuonekana. Kundi ni kwa ajili ya waombaji wote, yes, lakini waombaji wenye kuwajibika, sababu kesho kesho kutwa tunaweza tukataka kupeleka ripoti yako mahali fulani, hatutapeleka ripoti ya mtu tusiyemuona. Aidha, unaweza ukawa ni mhudumu hapa, lakini skendo zako huko mitaani ni za ovyo, tutatukanwa sisi kwa mtu ambaye haingii hapa. Anze moja baada ya lingine ndani mwako. Anita wanasimama juu. Mbona unaanza kuniboa sasa mapema? Nimekuwa naona. Nataka matunda ya Roho upande usinitoke huko. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo lazima usogeze sana moyo wako kwa Mungu ili ukaweze kuona kile ambacho Mungu anataka kufanya kupitia maisha yako. Sio tu mtu ambaye haujielewi, yaani hujui unatoka lini, unataka ufike wapi, unapiga hatua zipi, hujui. Mkristo ni mtu ambaye anaangalia hatua yake ya kesho ataenda wapi. Kesho nataka nifike wapi? Kesho nataka nifanye nini? Hiyo nadhani itakusaidia sana. Nakumbuka, iwe kwa kusokewa, iwe kwa kushauriwa, lolote ambacho tunafanya hapa, mimi sina faida navyo, Maisha yangu ninatengeneza mwenyewe. Tunajaribu kutengeneza ili tusije tu tukalaumiwa. Na kwa faida yako mwenyewe. Ndio maana mimi kwa namna yoyote vile ninataka uelewe kwamba kuna watu wamekaa kanisani miaka, uweze kuona picha ambayo unajiona nayo. Uweze ukaona uelewa ambao unajiona nao. Ogopa sana mtu ambaye anakuona na ubaya alafu anakuacha. Ni mchungaji wako, sijui nani wako, kiongozi wako, vyovyote vile. Kazi yenu, huyu anatenda uzinzi, mnapigana makofi. Hakuna shida wanakuonea, hakuna shida wanakufanya hivi. Kazi ya Mungu hainaga ushabiki. Ukitaka kuendelea vizuri na Mungu, taka neno la Mungu likuongoze, litakusaidia. Na hapa namshukuru Mungu hapa kwetu Luvu kwa sababu ya jambo moja tu. Hapa kuna makanisa yote. Kuna ndugu yetu fulani kule, ukitaka kuwa mlevi na unataka kuwa Mkristo utaenda, atakupokea. Kuna mzee mwingine mahali ukitaka kuwa mzinzi atakupokea. Kuna mahali pengine vyovyote vile utakavyotaka atakupokea. Ila nasikitika tu kuambia kwamba furaha ya huyu kiumbe anayesimama mbele yako hapa, nataka ubora wako. Kwa kweli wakija wengi tutaendelea nao, lakini nataka uwe bora, nataka uwe komando. Ninachoamini ni kwamba komando mmoja ni sawasawa na wanajeshi wa kawaida 1000. Ninataka nipate mtu mmoja kama huyo, ambaye hata kama pengine watakuwa waombaji ama wahudumu 100, wewe mmoja ukisimama pepo linakutii. Wengine kule wanashikamana, anamsaidia mwenzake kushika kanzu, mwingine anamsaidia mwenzake, hebu mshike mguu, pepo shike mguu. Wewe mmoja tu ukija, kwa sababu una yale mamlaka, unasema tu kwa jina la Yesu, ndio unaishia hapo. Asifiwe Yesu. Taka sana kupata maarifa. Tumelelewa malezi ya ajabu ajabu sana tu kwenye madhehebu yetu huko. Kiasi kwamba hata ule utisho wa Mungu haupo. Ndio nilikuwa nazungumza na mtu namwambia, unajua kwa nini Anania na Safira walikufa? Uongo tu. Uongo ambako wewe unaona kama vile ni kadhambi kadogo. Asifiwe Yesu. Umetoka huko kuzini unakuja hapa kanisani unajifanya kumlilia Bwana hapa, eti na wewe uko mbele za Bwana unalia machozi. Si ukatengenezaje kwanza dhambi? Ukatengenezaje kwanza dhambi bwana? Umetoka huko kulewa unatujia hapa, sasa mpaka unapiga ngoma tunafikiri kwamba ni upako, kumbe ni pombe zinachemka. Asifiwe Yesu. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo kama kanisa la Bwana lazima tuyatupe nje, ni watu wakabaki 5, 10, 20, 50, 100, lakini wenye kuwa na mtizamo mmoja na uelekeo mmoja ambao utawasaidia kukaa vizuri mbele za Bwana. Tumelelewa vibaya. Mimi nawahakikishia, siku mtakuja kuona sura ya kanisa, mtaelewa kanisani sio mahali pa kuchezea hata siku moja. Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme. Si vile? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Toa sauti. Mungu ni nani? Kwa moja ya mfalme ambaye mjue. Mfalme sio rais. Rais wanaenda kwa kitu ambacho kinaitwa democracy. Mfalme anaenda na order. Anaposema ili usifanye, anamaanisha usifanye. Kama sisi tunamtumikia Mungu ambaye ni mfalme, sisi ni wana wa nini? Asifiwe Yesu. Mwana mfalme akisema ni nani anasema? Ifike mahali tumuelewe Mungu vizuri. Nimegundua kati ya watu wengi na wengine tuko nao hapa, uelewa mlio nao unatakiwa kuflashiwa kabisa ili mkajengwe upya tena. Sababu nimesikia baadhi ya maneno yenu, sisi ni wana wa mfalme, sisi ni wana wa hivi. Ufalme wenyewe hata unaujua. Asifiwe Yesu. Ufalme, kama unataka ukimbie sheria, usiende kwenye ngambo ya ufalme. Kwa sababu mfalme akisema hii Biblia ichanwe, hakuna wa kusema hapana. Sisi ni watoto wa Mungu. Na tunapokuwa watoto wa Mungu, tujitahidi sana tuzalishe matunda ambayo yatatokana na Mungu. Tunatoa uhuru wa aina yoyote kwa yoyote ambaye utaona sasa hapa matunda ya Roho mimi sitayaweza.
Kuna wazee huko, lakini nakuhakikishia tu utaogopa mimba huko. Nakwambia tu kweli, kwa sababu ninajua kuna watu wanafuatilia siku hizi, naangalia angalia tu kona ni nyingi. Kwa hiyo nimesema haya mwisho ninakuja kuchapukia huku kwa sababu nataka nikuweke sawa wewe mwingine ambao akili zako zimeanza kupinda pinda hapo. Siku nyingine tabia mbovu yote kama hiyo nitakutia mbele. Ninamsema nani sijui. Haleluya, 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 amen, haleluya, haleluya. Amen. Oh, hallelujah,
Haleluya, haleluya,
hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, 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 hallelujah. Tutakwenda kuombea wagonjwa, tumkumbuke Mchungaji Moses, lakini pia tutakwenda kuombea watoto mayatima. Omba Mungu aendelee kuwalea popote pale walipo. Ombea maisha yako ya kiroho, ombea familia yako, ombea wokovu wako. Zaidi ya yote, ombea amani katika nchi, katika familia. Pia unaweza ukakumbuka hata ibada za baadaye popote pale ambapo watumishi wa Bwana watasimama. Katika maombi yako pia mkumbuke mtumishi wa Bwana Pastor Cassian pale Tanzania. Tatizo ambalo uko nalo la tumbo kujaa gesi, Mungu akazidi kumsaidia na amponye. Hata kama unaona kwamba ni tatizo lisilokuhusu, lakini tamka neno moja tu kwa ajili yake linaweza likaleta suluhisho katika tatizo ambalo analipitia. Na hitaji lingine lolote ambalo litakujia ndani mwako, hebu fungua mdomo wako mwambie Mungu chochote. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ni hai, Bwana, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya muda huu. Bwana, tunakabidhi Bwana mahitaji yetu yote Bwana mikononi mwako. Bwana, tunakabidhi Bwana shida zetu zote Bwana mikononi mwako. Jehova Mungu wa milele, Bwana, tunajua sisi dhambi Bwana kwako. Tunakuja Bwana kuleta Bwana mahitaji yote Bwana mikononi mwako. Bwana, tunawakabidhi wagonjwa na wenye shida mbalimbali Bwana kwenye mikono yako.
Na mkabidhi Bwana
Jehova Mungu wa milele, Bwana tunazidi kukualika. Tunaomba Bwana utusaidie Bwana katika hali zote. Tunaomba Bwana tusaidie Bwana katika hali zote. Bwana, Bwana kukualika kwa nguvu yako Bwana na neema yako.
Bwana, tunazidi Bwana kukuita Bwana kwa namna Bwana yote ambayo Mungu unataka.
Kumbuke Bwana taabu yao katika
Utusaidie Bwana, tutie nguvu kwa hali zote Bwana.
saa ili Bwana apate kupona uwezo
Na mkabidhi Bwana mtumishi wako Mchungaji Moses mikononi mwako. Bwana, tazama ugonjwa Bwana ambao unaweza Bwana kumsumbua.
wagonjwa
Tunatuma Bwana uponyaji wako Bwana ukawe daima juu yake.
Baba,
Bwana ukamponye Bwana na kumsaidia katika hali zote.
wagonjwa wote
Mponye Bwana maisha yake Bwana. Mponye Bwana maisha yake Bwana. Bwana, tunazidi Bwana kukualika ukaweze Bwana kujulikana.
Bwana siku moja waje kulisifu na jina lako Baba,
Jehova Mungu wa milele Bwana, upate Bwana kwa pamoja nasi. Mungu, tunazidi Bwana kukuomba. Usaidie Bwana kutia nguvu katika hali zote. Msaidie Bwana mtumishi wako Bwana. Baba, tunakukabidhi Bwana Pascal Cassian ya Tanzania.
uweze Bwana
Baba, ukaweze Bwana kumsaidia Bwana, mtendea mema. Bwana, mtatulie Bwana tatizo Bwana alilonalo.
yatima wakabidhi mikononi mwako
Umsaidie Bwana ukaweze Bwana kumtibu. Nguvu yako Bwana ya mkute.
Bwana,
Katika shida yote Bwana alionayo Bwana ukamsaidie.
Baba, zidi Bwana kuwatendea mema popote walipo.
Ukamtibu Bwana, wewe mganga mkuu. Ukamtibu Bwana, wewe Mungu wa neema.
Ni Mungu ambaye Baba mayatima na
Tunaomba Bwana msaada wako Bwana ukazidi kudhihirika. Tunaomba Bwana msaada wako ukaweze Bwana kutawala.
Baba, zidi kuwasaidia familia zetu na
Tunaomba Bwana msaada wako Bwana ukakae juu yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, zidi kuzilinda familia zetu, zidi Bwana kuzitia nguvu popote ziendapo, mapambo
Bwana, mponye mtumishi wako. Bwana, tunaombea watumishi wako wote ambao Bwana wanaandaa ibada kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana. Ibada ambazo Bwana zitakazoendelea baadaye hapo Tanzania.
zidi Bwana kuipanga kuwafanya
Bwana, wasaidie Bwana watumishi wako Bwana. Neema Bwana ya watu wako kuokoka na kubadilika. Neema Bwana ya watu wako Bwana kukujua zaidi. Neema Bwana ya watu wako Bwana kukuishia zaidi. Tunakutukuza Mungu milele.
zidi Bwana kuniongoza katika usawa, zidi Bwana kuniongoza katika mema, zidi Bwana kuniongoza katika haki.
Kwa neema yako Bwana na fadhili zako. Kwa neema yako Bwana na nguvu yako. Kwa neema yako Bwana na mamlaka yako. Bwana, wasaidie watumishi wako wote. Watie nguvu Bwana na kuwawezesha. Tazama Bwana kanisa lako Bwana linavyovamiwa. Tazama Bwana kanisa lako Bwana linavyovamiwa. Asante Mungu wa milele kwa ajili ya yote.
Nitoa mbele zako.
Tunakutukuza kwa ajili ya yote. Tusaidie Bwana.